Anastazia na wengine waimbaji wa nyimbo za Injili, mbona wakati mnaanza mlianza mkiwa mna mavazi mazuri tu ya heshima? Umaarufu umewapeperusha vipi? Umewatoa kwenye mstari wa Kristo? Hivyo vihela vimewatukanisha vipi na Mungu wenu? Mbona hamuoni kwamba tukiwaita malaya mnachukiaje? Waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, angalia hii video. Angalia mavazi yake, ona, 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 angalia uchi alivyo mtupu huyu dada, na ni jasiri. Hata aliyekuwa anamchukua hii video, yeye mwenyewe kwanza alikuwa na butwa. Huyo ni malaya, ndani yake sio mwaminifu. Hata kama ananena kwa lugha, huyo ni malaya kwa mujibu wa Biblia. Sasa ukiona mwanaume amevaa mavazi ya mwanamke, leo tumemwona shetani amezalisha wanaume wanavaa sketi halafu wanavaa na suruali ndani. Ni namna gani walianza kuashiria mitindo ya mashoga?
Hii ni nuru katika giza.
Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe pale rafiki yangu unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ametupa neema ili tuweze kuumega tena mkate wa uzima katika siku ya leo. Basi nikualike wewe mtazamaji wangu unayenitazama na mama yangu unayenitazama, kwanza nikushukuru sana katika kufuatilia televisheni hii na madhabahu hii ya Nuru katika Giza. Na mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, na leo natamani nikukumbushe tu tena kwamba tunalo changizo la utoaji wa fedha ambazo tunahitaji kununua vifaa, changizo ambalo tunahitaji milioni 16. Milioni 16 hii ni kwa ajili ya kununua vyombo ambavyo ni vifaa vya kamera kwa ajili ya kutuwezesha kuendeshea vipindi ambavyo tutaweza kuruka moja kwa moja kuwafikia mataifa sehemu mbalimbali. Tutakuwa live masaa yote na ibada nyingi tutazifanya katika madhabahu hii zikiwa live. Kwa hiyo ni milioni 16, mimi na wewe tukiungana tutafanikisha. Jambo la kuzingatia ni hili. Kabla hatujaingia katika somo la siku ya leo, nilikuwa natamani tupate kuomba. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa hii neema yako ambayo umeitoa sisi kama watoto wako tupate kujifunza neno lako la uzima. Basi uwe pamoja nasi, nitumie kama chombo kipazacho sauti, nikanene sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba nikiamini Yesu umesikia, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo Mungu tena amenipa neema ili nipate kumega mkate na wewe. Natamani nikufundishe, natamani pia tuweze kuzungumza maneno machache. Biblia nitaenda kusoma katika kitabu cha Methali 7 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Ninarudia tena, Biblia inasema, natazama mwanamke akamkuta Ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Maana yake alimkuta mwanamke, lakini alipomtazama mtumishi huyu wa Mungu akamtazama, kilichomtambulisha pale, kabla hajamuuliza jina lake, kabla hajaongea naye chochote, kilichomtambulisha na kufahamu anatokea wapi, anaishi mazingira gani, mavazi ndiyo yaliyomtambulisha. Muonekano wa mavazi yake ulitambulisha yeye yuko katika mazingira gani, anaishi kwenye sekta gani. Maana yake huyu mtu hakumkuta akaanza kumuuliza, isipokuwa Biblia inasema tazama, akamkuta mwanamke ana mavazi ya kikahaba, lakini anaendelea kusema mwelevu wa moyo. Maana yake kwa namna ambavyo alipomtazama zaidi akagundua jambo jingine, alikuwa ni mdanganyifu wa moyo, ana mavazi ya kikahaba. Kwa lugha ya Kiswahili cha kisasa, tukienda kusoma kwenye fungu hilo hilo Kiswahili cha kisasa itasema nini kwenye fafanuzi? Anasema hivi: punde kijana akakutana na huyo mwanamke amevalia kama malaya, ana mipango yake. Narudia tena, sikiliza Biblia na Kiswahili kinazungumza. Tunapozungumza usije ukafikiri tunayatoa mdomoni mwetu. Nisikilize vizuri. Punde kijana akamkuta, akakutana na huyo mwanamke amevalia kama malaya, ana mipango yake. Maana yake kilichomtambulisha, akajua kwamba huyu mwanamke ninayeonana naye hapa sio mwanamke wa ofisini, sio mbunge, sio mcha Mungu, sio askofu, sio mtu aliyeokoka, huyu sio daktari, huyu sio mwalimu, bali huyu ni malaya. Mavazi ndiyo yalimtambulisha. Biblia inasema mavazi yana uwezo wa kukuonyesha tabia yako ya ndani. Namna ambavyo mavazi unayoyavaa ndiyo yanatuonyesha na kututafsiri kile ulichokibeba kwenye ubongo wako na ulichobeba na kujaa kwenye moyo wako. Vazi ni tabia ya mtu. Vazi lina uwiano mkubwa na ulimwengu wa roho. Ninarudia, vazi lolote unalolivaa lina mahusiano makubwa katika ufahamu wako. Vazi lina uhusiano mkubwa katika ulimwengu wa roho. Namna nje unavyovaa kuna uhusiano wa kiroho wa ufalme fulani unaoongozwa na mfalme fulani, mtawala wa kiroho katika upande wa ufalme fulani wa kiroho. Kuna falme mbili za kiroho, ufalme wa shetani na kuna ufalme wa Mungu. Falme hizi watu wake utawatambua kwa namna ya mavazi wanayoyavaa. Falme hizi mbili utawatambua askari, wafanyakazi, wakazi wa ufalme huo kwa namna wanavyoonekana. Utawajua huyu Anakaa kwenye ufalme gani? Anatokea kwenye ufalme gani? Kwa njia ya mavazi utatambua ufalme huu, mwanamke huyu, kijana huyu, mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili anatokea kwenye ufalme wa giza ama ufalme wa nuru. Nimekuwa nikikufundisha sana habari ya mavazi, na watu wengi wanadhani ya kwamba tunapofundisha hivi tunayatoa akilini mwetu, lakini Biblia inatuelekeza juu ya kutofautisha, kujua nini uvae kama Mkristo. Mavazi yana uhusiano sana mkubwa na maisha yako ya ukiroho. Revo ya cheo ulicho nacho duniani pia kinakutambulisha wewe unavaa vazi gani. Nimekwambia hapa Tanzania hauwezi ukaingia Ikulu ukiwa umevaa tracksuit, umevaa pants, hawawezi kukuruhusu, kwa maana kuna mavazi ya heshima kwa wanaume. Wameambiwa kuvaa suti ambayo ndiyo limepitishwa vazi lenye heshima, levo ya ubunge. Na ndiyo maana ukivaa suti alafu ukaenda ukawa unabeba takataka na umetwanga suti, watu wote watakushangaa unadhalilisha suti. Maana ukivaa suti hutakiwi kwenda kubeba mizigo, unatakiwa uende ofisini au uende kanisani au uende kwenye shughuli. Kwa hiyo vazi linakutambulisha wewe uko kwenye sekta gani ndani ya moyo wako. Sasa yapo mavazi ya kikahaba na yapo mavazi ya watakatifu, ya wacha Mungu, watu wanaolinda maadili, wenye ufahamu. Kuna mavazi ya maraya. Biblia inasema kuna mavazi ya maraya na kuna mavazi ya watakatifu. Sasa mavazi ya maraya yakoje na mavazi ya watakatifu yakoje? Nataka unisikilize vizuri. Vazi la maraya, vazi la wanamziki wa kidunia, vazi la watoto wa mashetani, vazi linalovaliwa na wana wa giza likoje? Kwa sababu hapa aliyemkuta alikuwa ni mwanamke maraya. Mavazi ndio yakamtabilia, yakamuonyesha ya kwamba huyu ni mwanamke malaya na baba yake ni shetani. Hasa hayo mavazi ni ya namna gani? Tunataka tuiulize Biblia. Katika Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5 tunayaona mavazi ya maraya ambayo Mungu hayataki. Hapa anatuambia katika mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Ninarudia, mavazi ya malaya yakoje? Nisikie, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume pia asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo Ni machukizo kwa Bwana. Kwa hiyo tunagundua vazi la maraya. Ukiona amevaa mwanamke yoyote, amevaa vazi analopaswa kuvaa mwanaume, huyo ameifanya vazi hilo lionekane ni vazi limevaliwa kinyume. Maana yake litaitwa vazi la malaya, litabadilika kuitwa vazi takatifu, vazi linalostahili kwa heshima ya jinsia litabadilika kuwa machukizo. Machukizo ni nini? Machukizo ni Babeli, sehemu ya machafuko, sehemu ya uovu, sehemu ya uasi. Hayo ndiyo yanaitwa machukizo. Kwa hiyo ndani yake machukizo kuna uzinzi. Ukisoma kwenye Ufunuo 13 na 17, nimekuambia mwanamke huyo kahaba, mama kahaba mkuu, maana yake ana mavazi, amepambwa kwa dhahabu, kwa fedha na lulu. Ufunuo 17 utaisoma, mwanamke kahaba anazungumzwa na yeye ana mavazi, amepambwa. Kwa hiyo vazi la mwanaume, ikiwa wewe ni mwanamke ukalichukua hilo vazi ukaenda kulivaa wewe analovaa mume wako, tayari umefanya umaraya. Hilo linaitwa vazi wanaloweza kuvaa maraya. Kwa nini unaitwa umalaya ukichukua vazi la mwanaume ulivae mwanamke? Lugha ya Biblia inasema katika Ufunuo, mwanamke alionekana, mwanamke bikira. Biblia inazungumza juu ya fasiri za kanisa. Mungu ameliita kanisa kama mwanamke, na katika Ufunuo tunaona kuna mwanamke mtakatifu, mwanamke bikira, lakini hapo hapo tunaona kuna mwanamke kahaba. Mwanamke bikira ni lile kanisa lililokataa, lililokubali mafundisho ya Mwenyezi Mungu na sheria zake na amri zake. Lakini kanisa kahaba ni lile kanisa limekataa mafundisho ya Mwenyezi Mungu, sheria zake na kila kitu. Kwa hiyo sikia, kwa nini sasa unaitwa ukahaba? Maana yake ni mwanamke ameamua kuwa na wanaume wawili kiroho, mwanamke mmoja lakini sio mwaminifu kwa mume wake kiroho. Maana yake anamtaka huyu na anamtaka wa nje, sio mwaminifu. Kwa hiyo huo ndio unaitwa umaraya. Maana yake anataka jinsia mbili. Ukienda sasa kwenda kwenye mavazi katika mwili, unaanza kutengeneza umaraya kwenye mavazi. Maana yake wewe unataka tabia za Yesu na unataka tabia za shetani. Unamtaka Yesu, unauhitaji ufalme wake, lakini pia unamhitaji Yesu na ufalme wake. Maana yake hizo ni tabia za umalaya. Na ndiyo maana ukimuona mwanamke amevaa mavazi ya kiume, ambayo Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume kuvaa, maana yake huyo anaitwa maraya. Haijalishi ni mchungaji, mama mchungaji amevaa vazi la kiume, amevaa suruali, lakini ni mwanamke na ni mchungaji na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Huyo ni malaya, ndani yake sio mwaminifu. Hata kama ananena kwa lugha, huyo ni malaya kwa mujibu wa Biblia. Sasa ukiona mwanaume amevaa mavazi ya mwanamke, leo tumemuona shetani amezalisha wanaume wanavaa sketi halafu wanavaa na suruali ndani. Ni namna gani walianza kuashiria mitindo ya mashoga, kuanza kuitambulisha ulimwenguni. Lakini shetani ametumia mavazi kama mfereji wa kuwapagawa watu mapepo ndani. Ukivaa mavazi ujue unakaribisha ufalme wa giza kwenye maisha yako. Ukiwa mwanamke unavaa mavazi ya mwanaume, unavaa mavazi ya mwanamume, wewe unakaribisha ufalme wa giza, ufalme wa shetani kwenye maisha yako. Anaweza kuvaa traki, suruali, anaweza kuvaa mavazi ya kiume, anaweza kuvaa. Na wanasema Mungu haangalii mavazi. Na hapa unakuta wanapokusomea kwenye Kumbukumbu la Torati wanakuambia wewe hujapata ufunuo kwenye hilo fungu. Kila sehemu wao wanataka kutafsiri kwa akili zao kwamba hujafunuliwa maana ya huu ufunuo. Hapa kuna ufunuo wa mavazi, sio mavazi kama mavazi. Mzee mmoja mjinga mjinga hivi anasema Mungu haangalii mavazi. Mavazi maana yake ni nini? Ni mwili wako. Ukilivua unaenda kufa. Umevua vazi. Jinga kabisa huyu mwanaume mzee. Mjinga kabisa, na kuita mjinga. Mjinga. Siwezi kukupa mpumbavu. Maana ni tusi ambalo mpumbavu, hata Biblia imetamka mpumbavu. Lakini sitakuita mpumbavu, na kuita mjinga kabisa wewe mzee wewe. Mjinga. Mjinga. Tena wewe ni mjinga unayesema kwenye Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5 mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Unasema hapa kuna unabii umezungumza hapa, ni ufunuo. Unahitaji ufunuo wa nini? Sehemu ambapo hapa kunazungumzwa ni mavazi kama mavazi, mwanamke kama mwanamke. Hakuna ufunuo hapa. Hapa sio unabii wala hakuna mafunuo, hakuna cha mafunuo hapa. Acha kutudanganya, acha kupoteza kanisa. Wewe ni mjinga. Na wachungaji wa namna hiyo mnaosemea fungu hili kuna mafunuo, hujafunuliwa vizuri kupitia mavazi. Vazi ni mwili wako, ukifa ndio unalivua, unaenda mbinguni kwa baba. Unaenda mbinguni wapi? Wajinga na wachungaji wote mnaotetea ujinga huu hapa, hakuna mafunuo hapa. Sasa Tanzania na dunia hapa wametetea wachungaji wajinga, manabii wajinga, wenye kupotosha ulimwengu katika kizazi hiki cha mwisho. Wajinga ni kutokuelewa, mbumbumbu, hawajui wanachokifanya, hawajui maandiko, wamebutwa, yani wamepofushwa mafahamu zao. Sasa kunako watumishi hapa Tanzania tumekuwa tukifundisha, tumekuwa tukisema. Kwa mfano, ninamuona ndugu yangu mmoja hapo anaitwa Mwakipesile. Yeye amekuwa na yeye anahubiri injili yenye kuambatana kama na ya kwangu, na wengi wamekuwa kama wakijaribu kutukompea, lakini nataka nikwambie sisi tunahubiri Yesu, lakini wito ni tofauti. Wito wetu haufanani, maana Mungu hajatupa wito mmoja. Mimi na Mwakipesile tunamhubiri Yesu wa kweli, lakini tumetofautiana wito, japokuwa kwa namna yako unaweza ukanitazama hivi. Nisikilize, Mwakipesile amemkemea kama nilivyomkemea, kwa sababu nilianza kumkemea Christina Shusho.
Nikazungumza habari zake kabla nadhani hajamkemea Christina Shusho.
Nilimkemea nikamwambia ya kwamba Bwana anakutaka utengeneze
kabla ya kuingia kwenye anguko, kabla anguko lake lile la mwishoni hapa la juzi halijatokea, lilitokea Christina Shusho,
kwamba usifanye hivi,
akamkemea juu ya mavazi. Mimi nilimkemea kwa kingine, nilimkemea yeye, kamkemea Mwakipesile, kamkemea juu ya mavazi,
na hajamkemea Mwakipesile kwa kusema anatoa maneno yake
mdomoni.
Shida ni yale mapokeo ya yule anayekemewa na serikali, labda inachoweza kupokea, labda na sheria zilizowekwa ishindwe kuelewa lugha za Biblia. Sasa Mwakipesile amemkemea Christina Shusho kwa kumuita maraya,
na Mwakipesile amekuwa akikazia neno,
kamuita Christina Shusho maraya, maraya. Kwa hiyo hajakosea kumuita Christina Shusho maraya. Naomba niseme na serikali kwa upande, kama kuna jambo mmemkamata mchungaji Mwakipesile kwa sababu alimuita Christina Shusho maraya, hajakosea. Serikali hapo mnamuonea mchungaji Mwakipesile kwa kumuita Christina Shusho ya kwamba ni maraya. Hakutoa mdomoni mwake, alikuwa kwenye kulisema neno linavyosema.
Kama serikali mnaingilia uhuru sasa hivi, kama mmeshaanza tayari kukamata watu ambao wanahubiri injili ya kumwambia mtu Biblia nasema hivi, kwenye upande wa Mwakipesile, kama ndio tatizo mmemkamatia hilo, sielewi ni kesi gani inaendelea kwa sababu sijafuatilia muda mrefu upande wake.
Kama pointi ya Mwakipesile leo nimeona ya kwamba ameripoti, ameenda mahakamani kutoa
utetezi wa kesi yake,
na nilivyokuwa nasikia mwanzo ni kama Christina Shusho sijui alienda kushtakiwa kwa kumzalilisha, kumuita maraya. Narudia ufafanuzi. Kama serikali mmemkamata mchungaji Mwakipesile kwa kumrudisha tena kumwadabisha ndani, amesema Christina Shusho ni maraya,
hapo hamjamtendea haki. Haki tendeke,
kwa sababu hajasema mwenyewe. Biblia inasema mtu mwenye mavazi, mwanamke aliyevaa suruali yanaitwa makufuru. Makufuru ni nini? Makufuru ni machukizo mbele za Bwana. Ukisoma kwenye Biblia, machukizo au machukizo au makufuru. Makufuru maana yake machukizo, maana yake ni Babeli.
Ndani yake ya machukizo, ndani ya machukizo, ndani ya machukizo kuna uzinzi, machukizo mbele za Mungu. Ulawiti, kuna machukizo ndani ya kipengele cha Mungu humo. Hayo ndio machukizo. Machukizo kuna kuvaa mavazi haya inayosema Biblia, kuvaa mavazi kinyume na Biblia, maelekezo ya Biblia. Kwa hiyo machukizo, nikisema neno machukizo, ndio maana nasema machukizo, machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo machukizo ndani yake inazungumza conclusion ya maovu, uasi wa kiroho, kutokwenda sawasawa na misingi ya kiimani cha Mkristo anavyozungumza Kristo.
Kwa hiyo kama Mwakipesile mmemkamata kwa sababu amemkemea, bado hamjamtendea haki, kwa sababu Biblia inatuambia.
Inatuambiaje?
58 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Mwenyezi Mungu asema, piga kelele wala usijizuie, paza sauti yako kama tarumbeta, watangazie watu wangu makosa yao, waambie wazawa wa Yakobo dhambi zao.
Hii ndiyo injili iliyomuua Yesu. Injili anasema piga kelele
wala usizuie, usijizuie, paza sauti yako kama tarumbeta.
Angalia sauti yangu ninavyoipaza hapo, kama ni tarumbeta.
Watangazie watu wangu makosa yao, waambie wazawa wa Yakobo dhambi zao. Ni jukumu la Mwakipesile, ni jukumu la Kasiani, ni jukumu la watumishi wa Bwana, ni jukumu la wachungaji kupaza sauti, kuambia watu makosa, kuambia watu dhambi zao.
Kwa hiyo Mwakipesile bado yuko kwenye ajenda ya Biblia, hajahubiri cha kwake, yuko kwenye kutimiliza wito wake.
Ukiona sijawahi kuongelea swala la Mwakipesile mimi, japo kuwa alisema mimi hanifahamu.
Kuna siku niliona klipu anaongea kwenye kanisa lake, anasema mimi hanifahamu, mimi sio wa kwao. Nikajua acha ninyamaze kimya.
Lakini ngoja nikwambie kwamba kama mmemkamatia swala la kumuita nani huyu? Kumuita maraya
Christina Shusho,
na mada yake na ujumbe wake ilikuwa ni kumwambia mavazi haya yanatambulisha maraya.
Biblia inasema sio Mwakipesile.
Ukivaa vazi la kiume kwa mujibu wa Biblia, wewe unaitwa maraya. Biblia inasema ni machukizo. Sasa
Ukimwita ukamwambia mtu anakasirika.
maraya, Ukitamka neno hili kwa waumini ukamwambia mtu wewe acha umaraya,
usizani umalaya ni tendo la kulala na mwanaume.
Umalaya sio tendo. Umaraya ni kuanzia kwenye tabia yako ya nje katika ulimwengu wa roho. Waimbaji wa nyimbo za Injili, nisikilizeni. Tendo la kuwa maraya ni mavazi yako yanaweza kukuifanya ukawa maraya. Na mwanaume ukivaa sketi siku hiyo zimekuluka, tutakuita maraya. Waimbaji wa nyimbo za Injili, kama mmeacha misingi na maadili ya Kristo, Biblia inatuambia hatutawaita waimbaji, hamtaheshimika tena, mtaitwa maraya. Maana Biblia inasema wala msifatishe mienendo na tabia na tamaduni na vitu vyote vya ulimwengu huu. Hivyo vitu havikuwepo. Mavazi hayo hayakuwa kwenye sekta ya Ukristo. Wakristo tulikuwa na mavazi yetu zamani. Hata kama ukionekana una underskirt ya ndani, kosa. Maana yake ni mitindo ya kidunia iliyoletwa na shetani.
Unajua suruali imeanza kuja mwaka gani? Imekuja juzi.
Ni mtindo wa shetani kutoka kuzimu, mavazi professional ya shetani kwa ajili ya kuleta zinaa na kuharibu kanisa, kulifanya kanisa lifanane na dunia. Kwa hiyo nisikilizeni, hatutaacha kuwaita maraya. Usifikiri umaraya ni lile tendo unalolifahamu. Umaraya kiroho ni kuanzia kwenye mavazi. Mavazi yanakutambulisha tabia yako ya ndani. Kwa mujibu wa Biblia, akamkuta mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba, kwa lugha ya kisasa umaraya, amevaa mavazi ya maraya. Sasa nakuuliza swali, malaya anavaa mavazi gani? Huwezi ukaenda kujiuza umevaa nguo mpaka chini, umejistiri. Nani atakuona unapendeza? Umevaa kanzu, umevaa baibui, umepiga na ushungi. Ndio maana Waislamu wako vizuri. Hata mimi hapa nimegonga kanzu hapa, na wapenda Waislamu wako vizuri. Safi sana marafiki zangu, mko vizuri Waislamu. Mungu awabariki. Kwenye upande huo mko vizuri Waislamu. Na uwezo ukamwona Muislamu anaruhusu msikitini mtu aingie amevaa tu t-shirt na maandishi, kosa. Na ni kweli wao wanachunga, hata kwa sababu wako kwenye msikitini wanasali, wakiwa wamekaa pale wanaswali. Mtu anahitajika akili yake concentrate na mafundisho mawaidha kule mbele. Hasa ukiwa umeandika maandishi labda unakuta umeandika nini nini Manchester, mtu atasoma Manchester hapo, neno la share alilokuwa anataka kulitoa litapita. Kwa hiyo wamezingatia imani yao kuliko kuipa madoa. Kwa hiyo nawapongeza Waislamu, wamelinda maadili, hata kama uovu wanaofanya kwa siri siri.
Kwa hiyo ninasema hivi, waimbaji wa nyimbo za Injili, eleweni fasiri ya mavazi inawatambulisha ninyi mmembeba nani.
Biblia inasema chagua leo nani utamtumikia, kati ya shetani au Mungu. Chagua moja. Na Mungu hataki tuwe mguu pande mguu sawa.
Kwa shetani upo mavazi ya kimalaya unataka ya shetani unayataka, na kumwimbia Mungu unataka, na kuokoka unataka.
Mungu anahitaji heri uwe moto au uwe baridi, hataki uwe vuguvugu.
Ulokole umerahisishwa, umekuwa fashion, na ndio kazi ya shetani ya nyakati za mwisho. Na injili hii itaua wengi,
na miongoni mwao ni sisi watakaotukamata, tunaosoma Biblia kama ilivyo. Sisi ndio tunasoma Biblia kama ilivyo, tunaifasiri sio kwa akili zetu, tunafasiri kama ilivyoshushwa. Acha hapo, unataka kuniambia eti ufunuo kwenye Kumbukumbu la Torati 22:5. Wewe mtumishi hujapata ufunuo wa mavazi. Kazee kamoja kanasema unajua ufunuo, wewe umepata ufunuo. Na kako serious. Unajua vazi nini? Vazi unafikiri nini? Vazi ni mwili wako. Ukifa unalivua unaenda. Pumbavu. Chinga kabisa wewe.
Kwa hiyo Biblia inasema vazi linamuonyesha mtu tabia ndani, linamuonyesha umaraya ama ni mtakatifu.
Sasa sikiliza vizuri. Leo nilikuwa nimekutana na mtumishi wa Mungu mmoja, akanikuta ofisini. Huyu mtumishi akanionyesha kitu kilichonisikitisha sana.
Ni mtumishi ambaye pia na yeye anatamani watu wapate kubadilika. Alipotumiwa video hiyo ilimuumiza moyo
Na mimi nilipokuja kuitazama nikasikitika, nikaumia sana. Ni video ambayo hata mimi mwenyewe sikuzania kama ingelitokea. Nikaona nikuletee na wewe uone ya kwamba shetani amefikia sehemu gani kwa ajili ya kuligawa kanisa. Shetani anafanya kazi kwa ajili ya kulisambaratisha kanisa, na anatumia watu ambao tumewatazamia kama viongozi wetu wa imani, tumewatazamia kama wachungaji, tumewatazamia kama manabii, tumewatazamia kama wainjilisti, tumewatazamia kama waimbaji wa nyimbo za Injili tunaowasikiliza nyimbo zao pasipo kujua wametekwa na shetani. Na sasa hivi waimbaji wamechanganyikiwa. Nimeona hiyo video nikasisimka mwili, nikaogopa, nikatikisa kichwa, nikairudia rudia kuitazama mara mia. Mwimbaji ambaye Mungu alimpaka mafuta ni mwimbaji mkongwe wa muda mrefu wa pale Kenya. Alishirikiana na dada yangu Rose Muhando, anaitwa Anastasia Mkao Mkubwa, sijui ndio Mkabwa Mkubwa. Dada yangu Rose Muhando akashirikiana naye kipindi ambacho bado ana mafuta yake, bado anayo mafuta ya kipekee, akampatia Anastasia. Anastasia na yeye akapatiwa mafuta, akainuka juu Afrika, Tanzania, tukamjua Christina, Anastasia tukamjua. Wimbo uliomtambulisha, albamu ya pekee iliyoimba
Mungu alinena naye Musa, hiyo kiatu kivue. Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu kivue, kivue, baba wangu kivue, oh, kivue, kivue.
Wimbo una chorus ambayo inakufanya ujue kwamba lazima uvue matendo yako mabaya. Wimbo ambao ulitungwa vizuri,
na ninadhani mtunzi ni Rose Muhando. Huyu dada mimi nampenda sana. Kwa macho yangu nikimtazama Rose Muhando, neema ya Mungu iko ndani yake. Katika waimbaji katika nchi ya Tanzania, pamoja na mapungufu na madhaifu ya kibinadamu, ninatamani na ninazidi kumwombea huyu mwanamke, maana sasa hivi sio mtoto tena, ni mama, ni mtu mzima katikati ya waimbaji. Maana yake Rose Muhando ni mkubwa, huenda hata Bahati Bukuku ni mdogo, na ninaamini ni hivyo. Naamini katika kipindi anaanza kuimba Rose Muhando alianza akiwa katika mazingira ya hali ya kawaida sana, lakini Mungu akamuinua Rose Muhando. Mafuta yake yamesaidia waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania wakainuka. Wanawake walikuwa hatuwaoni, wanawake wamechochewa sana Rose Muhando, huduma zikainuka za waimbaji wa nyimbo za Injili wanawake.
Akaenda kumshika mkono Anastasia Mkubwa hapo Kenya,
na huyu dada tukamfahamu, huyu dada Anastasia mkeo.
Wimbo ukaleta mafundisho mazuri ndani ya mioyo ya watu,
kwa sababu wimbo ulitungwa na Rose Muhando. Huyu dada ana utunzi mkubwa, ukisikiliza nyimbo zake vizuri, japokuwa zile nyimbo zake mara nyingi huwa natamani kumshauri sana dada yangu huyu kwamba azipunguzie mwendo ili zibaki kama zile za mwanzo, zibaki na mafuta. Zile za mwanzo zile zilikuwa zina uwiano na roho za mwanzo zile, na maana ukizipiga sasa hivi bado zinaishi. Teule uwe macho, hizi siku za mwisho, hizo nyimbo.
Sasa sikiliza, nataka nikwambie jambo limenisikitisha. Wanawake waimbaji, Imekuwa ni matusi. Anastazia Mkabwa, hivi nikisema mtu atokee au mimi niseme tukuite maraya, utachukia? Aya, nataka nikuonyeshe hii video. Hivi huyu tukimuita malaya tunakosea? Kwa mujibu wa Biblia inavyosema, huyu Christina, huyu Anastazia Mkabwa kwa namna hii hivi, huyu sasa akatokea mtumishi anasoma Biblia kwamba anayevaa hivi anaitwa maraya. Anazungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, tukiwaita maraya mnaovaa suruali, mnaotoka kwenye Ukristo, yani hata wapagani wenyewe wanawashangaa. Nauliza hivi tukiwaita maraya, kwa nini mnakimbilia polisi? Mbona wakati mnaitwa na Bwana mlikuwa maisha yenu yako chini ya kiroho, mlikuwa mko hivi? Nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili, hususan wanawake, nyinyi mmechanganyikiwa. Kwa nini hamkuwa hivyo mwanzo? Mmepata vineema, mmesahau njia ya Mungu. Waimbaji wa nyimbo za Injili, tukiwaita maraya sasa hivi kwamba mmekuwa maraya, waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike, mtatuchukia. Maana Biblia ndio inasema ukivaa suruali wewe unaitwa maraya. Soma Biblia, nimekusomea hapo vizuri. Mmenunua vigari viwili, mmenunua V8, mmenunua, sikiliza, tukinunua gari la milioni 200, umesahau ulivyoanza. Waswahili wanasema pata hela usijue tabia ya mtu mjinga mjinga. Mmepata hela, mmeanza kuonyesha tabia kwamba kumbe, yani ina maana unyenyekevu uliokuwemo ndani yenu ulikuwa ni wa umaskini tu, kwamba mlikuwa tu hamjainuliwa, yani mlikuwa mnajinyenyekeza kwa sababu shida zilikuwa zimewapiga. Sasa Yesu akawakumbuka. Sasa tayari mmeanza kumtukana Mungu kwa kumwekea mambo ya uovu, kumvalia mavazi ya kikahaba ambayo anasema ni machukizo, alafu mnayatetea na wachungaji wenu wajinga wajinga. Ukiona mchungaji anatetea ni mjinga. Nimekwambia ujinga sio tusi, ni wajinga. Ndio maana nalirudia, ni mjinga mjinga. Sasa Anastazia Mkabwa, angalia hii video hapa, yuko uchi na hapa ana perform na madansa wake, Na madansa yake. Wewe Anastazia Mkabwa, wewe ulikuwa unatazamwa na watu. Anastasia, wewe ulikuwa unatazamwa na watu. Sasa hivi unawaambia watu kivue kiatu, wewe mwenyewe unawaambia wavue kiatu watu, wakati wewe tayari na wewe una kiatu, wewe mwenyewe umekuwa kiatu tayari. Anastasia na wengine waimbaji wa nyimbo za Injili, mbona wakati mnaanza mlianza mkiwa mna mavazi mazuri tu ya heshima? Umaarufu umewapeperusha vipi? Umewatoa kwenye mstari wa Kristo? Hivyo vihela vimewatukanisha vipi na Mungu wenu? Mbona hamuoni kwamba tukiwaita malaya mnachukiaje? Waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania,
Ninauliza, angalia hii video sasa. Sasa tukiwaita malaya mnakimbilia polisi. Sasa na polisi nayo tunawauliza kwamba polisi na serikali tunawauliza, mnatuzuia kuhubiri na ninyi mnafurahia. Kama kweli nyinyi serikali, tunapowaonya hawa waache umalaya,
maana hawa sasa hivi wameanza kuwa kama wale mnaowafukuza kule kwenye madanguro. Sasa wana utofauti gani na wale wako madanguro wanaoharibu maadili? Sisi tunahangaikia Ukristo na msingi wake, kizazi kinachokuja kisipotee.
Hasa kama mnaanza kutukamata mapema hivi, mnawasikiliza hao. Kwa hiyo na ninyi mko pamoja na hawa wanaoharibu kanisa,
mnataka sasa tupate laana wote.
Hasa angalia hii video.
Angalia mavazi yake, ona, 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 angalia uchi alivyo mtupu huyu dada, na ni jasiri. Hata aliyekuwa anamchukua hii video, yeye mwenyewe kwanza alikuwa na butwa. Halafu ukiitwa maraya hapo unakasirika. Hivi Anastasia Mkabwa, ukiitwa maraya hapa unakasirika. Mtu akikuvunjia heshima, hata na kuvunjia heshima akakwambia we malaya, utakasirika. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni barua, mnasoma, lazima matendo yenu yawe tofauti na watu wa duniani, uvaaji wenu uwe tofauti na watu wa duniani. Na watu wajinga waliokubali kupotea, waliopigwa upofu, wanakimbilia hapo, wanasema mtumishi, mhubiri Yesu tu, usihubiri watu. Injili ndiyo hii. Injili imejengwa kwenye maonyo. Yesu alikuja akakemea maeneo ambayo hayakuwa sawasawa. Yesu alikuja kurekebisha, alikuja kukemea. Nimekuambia injili imejengwa kwenye kukosoa kitu ambacho kinaingia sehemu safi. Yesu amesema sikuja kutangua torati wala sikuja kutimiliza, bali wala sikuja kutangua torati bali nimekuja kutimiliza. Maana yake ni kwamba amekuja kusahihisha, kukosoa sehemu ambapo hapakuwa sawa sawa. Kulikuwa na sheria za Musa na sheria za Mafarisayo. Anasema imeandikwa, alazini analaye na mwanamke amezini. Sasa anasema amtazamaye mwanamke tu kimawazo amezini naye. Sasa nauliza swali, Anastasia Mkabwa na kina Christina Shusho na wengine wengine ambao tumeona hapa Tanzania sasa hivi, wanawake hapa kina Masa Mwaipaja nayo mnavaa suruali, na wauliza hivi kwa sababu hawawaambii, na wauliza hivi, wangapi wanaingia kuingia mawazo ya kuzini na ninyi? Mnawaangusha wangapi wanazini na ninyi wanaume mnaowatendesha dhambi? Maana Biblia inasema ole wake ndugu yake yule amwingizaye kwenye maanguko, na yeye amsababishaye ndugu yake kuingia kwenye maanguko. Sasa nakuuliza swali, hii video hii, hebu naomba nikwambie hivi, hao waliokuwepo walikuwa wanasikiliza mkutano, hao walikuwa wanasikiliza mkutano. Hebu angalia video. Kuna watu hapa walikuwa wanasikiliza neno. Na kuuliza hivi, kuna watu hapa Roho wa Bwana alikuwa anasema kivue kiatu, walikuwa hawaangalii hata kiatu kivue, akili zao zinasema jamani, mashallah, akili ziko kitandani hapa, kwa sababu kizazi hiki kimejaa zinaa. Maana yake hapa hata mavazi ya kikahaba ya zinaa yanakuvuta kwenda kwenye zinaa. Halafu tukisema mnasema tunawatukana. Tukikuita maraya ni Biblia imekuita, sio sisi. Sisi hatuna ujeuri, hatuna mamlaka ya kukuhukumu, hatuna mamlaka ya kukuita we maraya, ila Biblia inakuita maraya. Ukiitwa maraya unakasirika, wakati we mwenyewe umeupenda umaraya kwa njia ya muonekano wako. Kwani kinachotambulisha jeshi la polisi ni nini? Si ni mavazi ambayo wameteua, na ukikuta umelivaa wewe, mbona mnatukamata? Nauliza serikali, kwa nini mnatukamata ukivaa vazi la jeshi? Maana yake limewekwa special kwa ajili ya jeshi. Kwa nini mnatukamata? Kwa nini ukikutwa na vazi la polisi la serikali, kwa nini mnatukamata? Maana yake umevaa sio mtu wa sehemu hiyo. Kwa hiyo hata Mkristo ana mavazi yanayomtambulisha. Ndio maana nasema mjistiri, kuvaa mavazi ya kujistiri. Kwa hiyo pia kuna mavazi ambayo wanatumia kwenye umalaya. Na ukienda bichi pia huwezi kuendelea kwenda kuogelea na suti. Umeshawahi kwenda kuogelea na suti? Ukaogelee na suti, si hata maji yenyewe yatakuwa ya moto ghafla. Yatabadilika, sema huyu jamaa huyu Anatuletea vipi tena? Kila kitu kina mahala pake. Haya mavazi ni ya maraya. Sasa tukikwambia we maraya unakasirika. Na mimi naiomba serikali yangu, sisi tunaipenda serikali yetu, lakini pia serikali pia mnapokamata watumishi wa Mungu mjaribu pia kuangalia sehemu nzuri. Ukimkamata mtu muulize kwamba mpe nafasi ya kujieleza. Kama mmemkamata kwa sababu ya imani, muulize kwanza alichokuwa na kiongea kinatoka wapi, na asikutafsirie,
kwa sababu hapo usije nikasema kwamba naongelea maana kuna watu wanapata mafunuo.
Usitafute watu wa mafunuo, kamata mtu mwenye mafunuo yake kichwani. Tunaongelea mtu ambaye anaiongelea Biblia inasema mavazi haya ni hivi. Hujawahi kusikia mimi ninamuongelea mtu pasipokuwa na fakta ya Biblia.
Hii injili ndiyo iliyomuua Yesu. Hii injili ndiyo iliyoweka wanafunzi kwenye magereza. Sema tu watu ni wanafiki, wachungaji wanafiki. Nakwambia hivi, mtu wa Mungu, kuko hivi.
Wewe Anastasia Mukabwa, rejea msalabani. Unatengeneza zinaa, unawafanya watu wazini na wewe wakiwa wamesimama, unawafanya watu waikose mbingu wakiwa wamesimama. Maana Biblia inasema amtazamaye mwanamke na kumtamani
amezini naye tayari, ametenda makosa. Nauliza maswali wakina Martha Mwaipaja, mmeanza dada yangu wewe dada yangu wewe Martha, wewe ulikuwa, najua ulikoanza. Dada yangu Martha, wewe mimi ni kaka yako, unanijua tulikotoka, unanijua na kujua, na mimi najua, unajua kama nakuheshimu na ninakupenda, ila nakujua hiyo level ambayo Mungu huenda amekupatia, unaweza usinisikilize sasa hivi. Ila mdogo wako Beatrice ninampenda kwa sababu sijawahi kuona, labda huenda labda aanze juzi juzi, lakini nampenda, niliwahi kumwambia. Kwa hiyo nakwambia dada yangu na dada zangu na Martha Mwaipaja, kwa nini mwanzo hamkuvaa mavazi na huduma zenu zilikuwa zinaenda? Sasa kwa nini Biblia inasema msifuatishe mitindo? Maana hamkuwa hivyo. Kuna mitindo imekuja na nyinyi mmeichukua, sio ya kwetu. Dada yangu Martha, Mungu amekusaidia, una kaumbile siku hizi kazuri, katunze hako kaje kawe kamume wako. Liache ile umbile lako, usilionyeshe onyeshe, unawazinisha watu kwenye majukwaa. Hizo sketi unazovaa dada yangu zinashika mwili. Biblia inasema tujistiri. Naongea na Anastasia Mukabwa mkubwa, sijui, na kusihi rejea msalabani kabla ya parapanda ijalia. Nasema tena na Anastasia Mukabwa mkubwa pale Kenya, Mungu anakupenda na Bwana amenipa neema kwa njia ya ujumbe huu na waimbaji wengine mlioko Kenya, mlioasi asili ya Bwana, mliitwa na Bwana mkapewa neema, mmefahamika. Kumbukeni mlikotoka, hamkuwa mnavaa hivyo Bwana wakati anawaita. Kwa nini mmekuja? Mmeitika, amewainua na mmemtupilia mbali, mnamtukanisha Mungu. Ninyi ni barua ya ulimwengu, inasomwa na watu wote. Lazima mjitofautishe na dunia. Biblia inasema lazima watu wa Mungu hata kwa kunywa wawe tofauti, kwa kula kuna utofauti, kwa kufanya kila jambo wako tofauti. Hatutafanya kila kitu kinachoinuka kwenye ulimwengu huu. Waimbaji wa nyimbo za Injili hususan wanawake, hatutashiriki na vitu vyote vya ulimwengu, vingine ni vya kuacha.
Sio kila kitu kinachoingia tunakichukua, sio kila fashion inayokuja tunaichukua. Sisi tunapaswa kuangalia vitu ambavyo haviondoi utukufu kwa Mungu. Lazima tubaki kuwa vielelezo katika ulimwengu huu. Sisi ndio taa. Anastasia Mkubwa, ninakuita. Rose Muhando, naomba ushiriki kumwambia, maana una namba yake. Mwambie ninakutuma dada yangu, kamwambie mdogo wako, sijui, mwambie habari ya anguko hilo. Bwana anampenda. Nazungumza wito huu, dada yangu Martha Mwaipaja, Bwana anakupenda, amekupa karama ya pekee, sauti ya pekee, na mimi nakupenda na ninawapenda waimbaji wote, sina ila na ninyi madadada zangu, nyinyi ndio tunajua tunatumika na Bwana. Geukeni, hakuna mtu mwenye hila. Ninawaita waimbaji wa nyimbo za Injili, hususani wanawake, rejeni kwenye wito wenu wa mwanzo. Bwana wakati anawaita hamkuwa na mavazi hayo ya kikahaba, mliitwa mkiwa na mavazi yenye kujistiri, yenye utukufu wa Bwana, na Bwana aliwaita hivyo akawasimamisha. Mmepewa nafasi, mmeinuliwa, mmeanza kumtukana Bwana, mmechukua mitindo ya dunia, mmeanza kuvaa, imeinikwa mitindo ya kwenda jimu, na ninyi mpo kujiposti mkiwa uchi, na ninyi mpo. Ninapiga kelele, waimbaji wa kike, msilibomoe kanisa, rejeni katika kweli ya Bwana. Anastasia Mkubwa, ndiyo ninakulilia, huko ulikofika ni pabaya. Heri mtu anayekwambia kuliko anayekusifia. Anastasia, ninakuita, Bwana akusaidie. Mavazi uliyoyavaa ni ya kikahaba, waachie maraya, tusikuite maraya, watu wanakuita maraya. Usikasirike kwa sababu nataka mwenyewe, lakini neema ya Bwana ipo kubwa. Anastasia, mimi ni kaka yako, Bwana anakupenda. Achana nayo mavazi ya ulimwengu, baki kama yule aliyeinuliwa na Bwana. Bwana analia kwa ajili yako, Bwana anakupenda, Bwana anakuambia njoo, usikatae kweli ya Bwana. Na ninajua sauti ya Bwana itasikika ndani yako, usipingane na sauti hii, rejesha muonekano wako. Anastasia, Bwana anakupenda. Dada yangu Martha Mwaipaja, rejesha muonekano wako wa mavazi. Mungu amekupa shepu, itunze kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya mume wako ajaye. Na najua uko kwenye ndoa, lakini Bwana atakupa mtu sahihi. Simama na Mungu katika kweli, maana Bwana ameshakuinua. Yupo mtu wako atakuja, lakini Bwana anakutaka dada yangu Martha Mwaipaja, rejesha ile sura yako ya kwanza aliyokuwa amekuona Bwana akakutoa kwenye mavumbi. Kama Bwana unavyomwambia, unazungumza kwenye nyimbo zako, tulikotoka ni mbali, ni mbali. Kumbuka muonekano wako ulivyokuwa, kumbuka appearance yako, kumbuka mavazi yako, lakini Bwana alikuita hivyo hivyo. Tulikotoka ni mbali, tusikate tamaa. Ndio uliwatia watu moyo. Kwa nini unasahau Martha Mwaipaja katika kumtukuza Bwana kwenye mavazi? Dada yangu, rejea kwenye mavazi ya mwanzo. Sio kwamba uvae vibaya vibaya, Bwana ameshakuinua. Tafuta mavazi, una mumbile zuri, una muonekano mzuri, Bwana atakuinua hivyo hivyo. Vaa mavazi ya kukustiri, yenye kukuonyesha heshima, na utatukuzwa mbinguni mpaka duniani, heshima yako itatokea. Tafadhali dada yangu Martha Mwaipaja, ninakuita katika msalaba. Tunatamani kwenda wote mbinguni kwa Bwana. Unajua wapi tumetokea dada yangu. Ninakupenda, ninakupenda katika Bwana. Christina Shusho, mimi sio adui, ninakupenda katika Bwana. Usifanye shingo yako ngumu. Roho wa shetani ana tabia ya kushupaza shingo, lakini neno linasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla. Kwa nini tunayasemea hadharani? Kwa sababu yamewaumiza watu hadharani. Kwa nini tunayaleta hadharani? Kwa sababu wameumia watu hadharani.
Kwa hiyo tunapoyasema haya, wengine pia wakapone. Wengine wenye akili ndogo wanadhani dunia ile ni kama dunia hii. Leo dunia iko kiganjani na kanisa liko kiganjani. Na ndio maana unanitazama hapo na unajua nimeongea nini kwa ajili ya kukusaidia. Na Mungu anaruhusu makosa ya watu wengine ili yafanyike kuwa kama kujifunza. Ninaomba mtu wa Mungu, mimi nawapenda waimbaji, halafu watu wangenielewa wala wasingeweza kujua kama mimi sina hila. Labda nijaribu kujiproud kidogo, maana waga hatujiproud wengine. Mimi ni mwalimu wa muziki Tanzania. Ni miongoni mwa walimu wa muziki nilioinua waimbaji Tanzania wakubwa. Nimetoka kwenye muziki wa kidunia, mimi nilikuwa nimeshasoma muziki. Sijawa mshindi wa Bongo Sasa Chitui vivi. Ukiona nimerudi kwenye hii kalama, ilikuwepo toka muda mrefu ya kuhubiri. Lakini mimi ni mwalimu wa muziki, mimi nimesoma muziki darasani, sio nchi hii tena, sio Tanzania. Ni vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi sina ila, natamani sana watu tumtumikie Mungu na tufanikiwe. Nina waimbaji siwezi kuwataja hapa, ni jukumu lao wewe wao kunitaja, lakini najua watu wanaonifahamu wanajua wanafunzi wangu ni wapi katika nchi ya Tanzania. Sio wawili au watano au 10 au 20, ni wengi. Ni wengi, na hata siwezi kuwahesabu, ni wengi. Kwa hiyo mimi ningekuwa na hila wala nisingekuwa na uwezo wa kusaidia watu. Sina chuki na Martha Mwaipaja. Nikikwambia Martha, wewe unanijua wapi tumetoka, ninakufahamu, unanifahamu, unajua mapito wakati natoka kwenye imani za kishetani huko nimekuja, unanifahamu. Bado Beatrice ni mtoto mdogo mdogo kadogo kadogo, yule mdogo wako, hatujajua kama na yeye atakuja kuwa mwimbaji. Ghafla nakumbuka Beatrice, unakumbuka na kutia moyo pale, endelea endelea mpaka hapo ulipo, na Bwana atakutumia na sauti yako ni ya kipekee. Nyenyekeeni waimbaji tu. Mimi nataka niwaambie dada zangu waimbaji na waimbaji vijana, turudi. Ujumbe huu ni wa kwenu. Waimbaji wa nyimbo za Injili, ujumbe huu ni wa kwenu. Mimi sina hila na mwimbaji, sina hila hata na mchungaji, sina hila hata na Nabii Mwamposa, sina hila hata na Suguye, sina hila hata na mzee kiboko ya wachawi. Sina, nina chuki na shetani aliyo ndani yenu. Ninawapenda watu wote. Watu wana shida, wanadhani mimi na wivu. Labda niwaambie kitu kimoja leo. Mimi kama ningelikuwa nataka mahela katika miongoni mwa watumishi Tanzania ambao wangekuwa na mihela ni mimi. Yaani ningekuwa nataka mihela, mimi ningekuwa na hela. Mimi nimeacha ubilionea wa kina Diamond huu. Kama Diamond mnaowaona leo hao, kwenye njia aliyoipitia Diamond, mimi nilikuwa natakiwa niwe namba moja. Njia ya Diamond ilikuwa ni ya kwangu. Ninarudia tena, wahubiri mnaonitazama katika sura ya uadui kwa kuzani kwamba mimi nina hila na mafanikio yenu ya kiroho, ya mafanikio ya magari, nisikilizeni. Mimi ni mhubiri kijana na ni mdogo kinitazama, lakini mimi ni mtu mzima sasa hivi, mtu mzima kabisa, nina wajukuu. Sasa sikilizeni, ningelikuwa na waonea wivu, mimi ilikuwa ina haja ya kuonea wivu. Njia za kupata utajiri huo ninaufahamu na ninajua. Naomba leo nizungumze hiki kitu kwenye somo hili, na huenda mtakata klipu muweze kuangalia ili mjipostie, maana leo nataka niwajibu. Kuko hivi, ukiona ninaonya, ninafundisha, ninahubiri, Na unisikilize vizuri, sina hila na mtu yeyote, mchungaji, Mwamposa, mwimbaji. Mimi nisikilize. Tanzania hapa ningetaka kurudi kwenye injili kihuni. Yaani Mwamposa asingeshika adabu kwenye pesa niliyokuwa nayo. Mwamposa, mimi nakwambia ukweli, kwa sababu njia uliyoitumia mimi nimekuwepo mwanzo. Njia aliyoitumia sasa hivi bilionea huyu ana bilioni, naweza kumuita bilionea Diamond. Mimi ningelikuwa namba moja, Diamond labda angekuwa nyuma. Pesa ningekuwa nayo, kwa sababu njia ya Diamond aliyoipitia mimi nimeipitia, nimeiacha. Kwa hiyo ukiona ninahubiri, ninakuonya ama nahubiri injili kama hii, sio kwamba ninatafuta hela. Na kwa nini nihubiri kama nina njaa? Kwa nini nihubiri hizi injili? Mimi sinaijua Biblia. Kwa nini sihubiri kama mnavyohubiri ninyi nipate hela tu? Kibali nilicho nacho Tanzania na duniani, kwa nini nisingekuwa nafanya kama ninyi hapa? Oh, Bwana amenionyesha 50,000, 500,000. Nisikilizeni wana na binti za Mungu, mimi sina njaa, bali nina njaa ya kuwaita watu waje kwa Kristo. Njia ya kushika utajiri wa kupata mapesa, magari ya kifahari, majumba, mimi ndio ningekuwa namba moja, ningekuwa nyota Tanzania. Ninaongea, niko serious. Nawaambia kama mimi ningelikuwa nataka kutafuta hela kwenye utumishi huu nilionao, na wajibu leo kwa mara ya kwanza, wachungaji Tanzania na manabii Tanzania, waimbaji Tanzania, mnaoniona kwamba labda mimi ninahubiri hivi nina uadui na ninyi au ninaona wivu kwa sababu ya maendeleo mlionayo, sikilizeni. Mimi ningekuwa nataka maendeleo, sina haja ya kukamatana na ninyi. Mmekuja juzi hapa. Mimi nimeshika pesa, niko mdogo. Nafasi ya kufanikiwa katika ulimwengu huu imeanzia muda mrefu. Mimi fursa hizo nilianza kuzishika muda. Njia za kushika mahela ya kushangaza, ya kutisha nilikuwa nazo mimi. Uliza, neema niliyo nayo ni neema ya pekee. Mungu akutie nguvu uelewe. Natamani mrejee katika kweli, natamani mrejee katika utukufu wa Bwana. Bwana akusaidie, Bwana akupe neema. Na wapenda watumishi wa Mungu Tanzania, mnisikilize, sina hila. Mimi ni mhubiri niliyeamua kusimamia Biblia. Nitalia na njaa, lakini sitatapeli mtu. Nitalia na njaa, lakini sitahubiri kinyume na Biblia. Na nimekuambia tangu nimeanza utumishi, nimeanza kuhubiri kwa kutokana na kusikia sauti ya Mungu. Niliambiwa nitumie tafsida, mwisho wa siku nikaambiwa kutaja maneno. Na nilipoupokea ule wito, mwisho wa siku hata Tanzania hii na dunia kuna watu wameinuliwa kupitia ile roho iliyoingia ndani kwangu, nikaitii, nikasimama kwa ujasiri. Na ndio injili iliyowaua mitume na yule roho aliyeongoza kutamka na kuhubiri. Na ndio unavyoona sasa hivi hata mitandao watu wanainuka sasa hivi kuhubiri, kupinga uovu. Roho alishuka, ujasiri aliyoutoa Bwana ndani yangu. Sina majivuno. Ningekuwa mtu wa kujivuna, mimi sio maskini wa hivyo kwamba ni posti hiki nina mafanikio haya, ni posti hiki nina hiki. Sina huo moyo, kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu. Niseme na kukuiteni wito tena, Mungu awabariki na anawaita katika kumtumikia katika kweli yote. Ninawapenda wote.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tumika namba hizi za simu ziweze kuweza kukusaidia kwa ajili ya kuchangia huduma hii na baraka kutoka kwako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Asante sana.